Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninalibariki jina la Bwana. Ninakukaribisha sana katika ibada hii. Tuna ibada ya kumaliza wiki na Bwana na kuanza wiki nyingine na Bwana. Na neno la Mungu linasema, na kila tulifanyalo kwa mawazo, maneno, matendo, yatupasa kuyafanya yote kwa jina kuu la Bwana Yesu, tukimtukuza Mungu Baba kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninayesema nawe ni Mama L wa Jesus is the Way, na kukaribisha sana katika ibada hii. Na kukumbusha tena lengo la ibada la mwisho wa wiki na mwanzo wa wiki ni kujikabidhi kwenye mikono ya Mungu kwa nia kabisa katika vilindi vya mioyo yetu, tukiwa tumetambua ya kwamba hatuwezi chochote bila nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatuwezi kusogea hata hatua moja kama Mungu asipotushika mkono. Amen. Na mwanadamu yoyote anayefikia hatua ya kujua kwamba hawezi chochote bila Mungu, anahitaji msaada wa Mungu. Hapo ndipo unyenyekevu unapoanza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unyenyekevu ni hali ya kutambua kwamba Mungu wangu, bila wewe mimi siwezi. Bila Roho wako Mtakatifu mimi siwezi. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu utagundua kwamba Yesu aliwaambia, kaeni hapa mpaka mpokee nguvu itokayo juu ndio mtoke. Kwa hiyo tunahitaji nguvu, wapendwa, tunahitaji nguvu, na ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu akupe utulivu katika ibada hii na upate kusikia kile ambacho Mungu amekikusudia upate kusikia. Na ibada inapokufikia haikufikii kwa bahati mbaya. Ujue ya kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi na kila hatua ya maisha yako. Basi Mungu akupe masikio ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutaomba. Baba Mungu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tumekusanyika tena kwa jina kuu la Bwana Yesu, sisi watoto wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Tumekusanyika Bwana Yesu kwa jina lako lilopita majina yote. Tuseme nini Bwana? Tunasema asante kwa uzima tulio nao. Tunasema asante kwa kila pumzi ingiayo kutoka katika vinywa vyetu. Tunasema asante kwa kutupa nafasi ya sisi ile tu kukumbuka ya kwamba Mungu wewe upo na yatupasa kukukimbilia wewe. Hii ni neema ya ajabu. Ile tu kukumbuka ya kwamba iko nguvu kwenye msalaba wa Yesu ya kutuokoa sisi wanadamu. Hakika hii ni neema ya ajabu. Baba, asante kwa ajili ya elimu hii, kwa maana elimu hii Bwana haitoki kwa wanadamu, bali Mungu umeiachilia mwenyewe kutoka juu. Ile tu kujua kwamba Kristo Yesu ndiye mwana wa Mungu aliyetufia msalabani, na kwa kupitia yeye tuna ukombozi, yaani ondoleo la dhambi. Baba, hii ni neema ya ajabu. Nami Mungu wangu nimesimama katika nafasi kama mtoto wako na kuhani wako uliyenisimamisha kwa utukufu wa jina lako. Ninasema asante. Asante Bwana Yesu kwa uzima wa kila mtoto wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Asante kwa ajili ya mwili wako Kristo ambao Bwana umekusudia ukamilike, kwa maana wakati umekaribia. Baba, nakushukuru, nasema asante. Tumekusanyika kwa jina la Yesu. Ninasogea kwenye kiti cha neema kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kama kuhani wako Bwana, nimesimama kwenye nafasi Baba, umenipaka mafuta nikutumikie. Roho Mtakatifu wa Mungu umenijaza nipate kuifanya kazi ya Mungu. Nami Baba nakushukuru kwa neema hii. Ninaomba rehema, ninatubu popote nilipokosa Kwa mawazo, maneno, matendo, kwa kujua na kwa kutokujua, najua jambo moja tu, nimekukosea Baba na kupungukiwa na utukufu wako. Ninaomba damu yako ya agano jipya ipate kunitakasa na kunifinyanga kwa utukufu wa jina lako, na damu yako Yesu izidi kunisimamisha katika kusudi lako kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana, kwa maana kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Baba, nimesimama katika agano la damu ya Yesu kwenye nafasi ya kikuhani Bwana ulionitamkia wewe mwenyewe sawa sana Ufunuo 1:5-6. Ninatubu kwa ajili ya watoto wako wote Baba, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninatubu kwa ajili ya mkusanyiko huu Bwana. Ninatubu kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu na watoto hawa na wazee hawa Bwana, na popote Mungu neno linapopita Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya watoto wako. Unamjua kila mmoja kwa majina, kwa maana umesema katika neno lako, wewe ni Mungu tujuae kwa majina. Ni nani Mungu kama wewe? Samehe Bwana, rehemu Mungu wangu, wasamehe dhambi na makosa yao walioyafanya kwa kujua na kwa kutokujua. Baba yangu wa mbinguni, naomba damu yako ya agano jipya ipite sasa kwenye maisha yao na kuyasafisha kabisa kwa utukufu wa jina lako. Kwako kuna msamaha Bwana, ili jina lako liogopwe. Baba, wasamehe si wao tu na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao, hata maadui zao. E Mungu, nakusihi urehemu, samehe ndugu zetu wote, jamaa zetu, marafiki zetu, hata maadui zetu. Imo nguvu kwenye damu ya Yesu ya msamaha. Damu yako Yesu ipate kutusafisha kabisa. Samehe miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia. Na Roho Mtakatifu wa Mungu pita, kwa maana kwenye msamaha wa Mungu kuna ukombozi. Nami naichota damu ya Yesu na kuachilia damu ya Yesu katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako mama. Ninaachilia damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu kwenye maisha yako mama. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye maisha yako baba. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye maisha yako binti. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye maisha yako kijana. Ninaachilia agano la damu ya Yesu kwenye maisha yako wewe mtoto, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita kila eneo la maisha ya watoto wako. Pita sasa Bwana kwa utukufu wa jina lako. Na mwaga damu ya Yesu kila eneo, katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Na mwaga damu ya Yesu kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno lako hili Bwana lililoshuka kuja kutuokoa sisi wanadamu. Bwana Yesu, nakusihi kila mahali napopita neno lako likapite na nguvu zako Bwana. Ninamwaga damu ya Yesu na hakuna chochote cha giza kitakachoweza kuzuia kusudi la Mungu alilolikusudia juu ya neno hili. Ninaifungulia neema ya wokovu ituokoao sisi wanadamu wote. Ninaifungulia katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kupita. Roho wa Mungu, endelea kutuhudumia. Roho Mtakatifu wa Mungu, lisimamie neno lako hili, endelea kulisimamia Baba, ukilithibitisha kwa ishara na maajabu na miujiza ambayo imeambatana na neno hili Bwana. Neno lako likaponye, ponya nafsi zetu, roho zetu, miili yetu iliyo katika hali ya kufa ifufuliwe na nguvu zako sasa, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, imo nguvu, imo nguvu kwenye damu ya Yesu. Baba, nakushukuru, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ufahamu wetu. Sema nasi Bwana, tupe akili na ufahamu wa kutambua maarifa yako Mungu yanayotoka katika neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, kamata imani zetu zisije zikatindika, zisije zikashuka, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Mungu, tubane madhabahuni kwa Mungu Baba aliye hai, tusije tukakutoroka. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufinyange usiku na mchana, tufanye vile unavyotaka, na karama zako Bwana utujaze. Neema yako yatosha Baba, nakushukuru. Nakushukuru Bwana, tunakwenda kulisikia neno lako lililo hai Baba, neno lako Mungu la uzima. Asante, asante.
Asante Bwana Yesu, na ili neno linapopita Bwana Yesu, kila aliye mgonjwa likamponye sasa kwa jina la Yesu. Kila aliye na kifungo likamfungue sasa kwa jina la Yesu. Kila aliyebanwa kwenye nguvu za giza likamtoe na kumhamisha katika nuru yako kwa jina la Yesu. Kusudi lako Mungu lipate kutimia kupitia neno hili. Roho Mtakatifu wa Bwana, asante Baba, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kuna ujumbe mfupi ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia, na ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa neno la Mungu limekuwa likitubariki usiku na mchana. Amen. Amen. Na ujumbe unasema ya kwamba ni lazima tutambue Mungu anaweza kughairi mema aliyotukusudia na Mungu anaweza kughairi mabaya aliyotukusudia. Yaani kila mwanadamu lazima atambue ya kwamba Mungu anaweza kughairi mema aliyoyakusudia kwenye maisha yetu, na Mungu anaweza kughairi mabaya aliyoyakusudia kwenye maisha yetu. Sasa ni kitu gani kinachomfanya Mungu aweze kughairi mema na Mungu aweze kughairi mabaya katika maisha yetu? Ni neno gumu, lakini yatupasa kulijua na kulipokea na kulifanyia kazi ili tupate kupona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma Yeremia 18 kuanzia mstari wa 7, kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12 nafikiri, au wa 11. Kwa hiyo nitasoma. Amen. Yeremia 18 kuanzia mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuyatenda, asema Bwana. Mungu anasema hivi, wakati wowote atakapotoa habari kwa juu ya taifa na habari za ufalme, ili kung'oa ule ufalme au kuling'oa lile taifa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile, anasema ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuyatenda. Sasa ukiangalia taifa limetuchanganya na sisi wanadamu, ili taifa lipate kujengwa na sisi tunakuwemo ndani, wapendwa, si ndio? Sasa embu tulichukue ili neno kwetu sisi binafsi. Mungu anasema hivi, ikiwa amekusudia mabaya, kung'oa au kuvunja au kuangamiza, yani ikiwa amekusudia kukuadhibu wewe mwanadamu. Sasa ikiwa amekukusudia kukuadhibu, anasema wakati wowote atakapotoa habari, atakapokuwa amekusudia kukuadhibu, kutuadhibu sisi wanadamu, ikiwa taifa lile ambalo Mungu amelikusudia kuliadhibu, au ikiwa wewe Mungu amekusudia kukuadhibu, utageuka na kuacha maovu yako, Mungu atagairi. Anasema nitagairi nisitende mabaya yale niliyoyaazimia kuyatenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza ya kwamba kutubu kunamfungulia Mungu mlango wa kugeuza hasira ya Mungu isipate kutufikia sisi wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Toba na kutubu ni maana yake Kuomba msamaha na kugeuka. Kumbuka hapa anasema watageuka. Sasa wengi wanakosea kwenye toba. Kwenye toba mtu anadhani ile kutamka tu kwamba Mungu nisamehe, nimekosa, nioshe kwa damu yako takatifu. Ukimaliza hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, dhamiria katika moyo wako kumgeukia Mungu. Dhamiria katika moyo wako kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu. Dhamiria katika neno lako kuto kusimama katikati. Yaani hujulikani wewe ni wa shetani au ni wa Mungu. Duniani kidogo upo, kwa Mungu upo. Dhamiria kujikita kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni fungu, hilo ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili anasema hivi, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa, mstari wa 9 huu, na nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagaili nisitende mema yale niliyoyaazimia kuwatendea. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, narudia tena hili neno, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasitii sauti yangu, basi nitagaili nisitende mema yale niliyoyaazimia kuwatenda. Kwa hiyo ikiwa Mungu amekukusudia wewe mwanadamu kukujenga, kukupanda, Mungu ana mawazo mazuri kabisa na maisha yako, alafu wewe mwanadamu ukatenda maovu mbele za macho ya Bwana, usitii sauti yake, anasema hivi, basi nitagaili nisitende mema yale niliyoyaazimia kuyatenda. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kipengele cha kwanza, Mungu akiazimia mabaya juu ya mwanadamu kwa sababu ya uovu, ikiwa mwanadamu atageuka na kuacha uovu na kumrudia Mungu, Mungu atagaili kabisa yale mabaya, na Mungu atayagaili mabaya. Na kwa nini Mungu aazimie mabaya? Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma na rehema na neema. Na kumbuka kabisa, kabla ya maangamizo kutokea, lazima Mungu atakuletea neno lake lipate kukuponya. Lakini kwa ubishi wa mwanadamu, kwa ujeuri wa mwanadamu, kwa kiburi cha mwanadamu, mwanadamu amekuwa mgumu kugeuka. Maovu ndio ambayo na dhambi ndio ambayo inamfanya Mungu ageuze uso wake asimwangalie mwanadamu. Kumbuka Mungu anaitwa ni mtakatifu. Mtakatifu, Mungu hayupo kabisa kwenye mambo ya dhambi na uovu. Kwa hiyo anasema ikiwa tutagaili huko, ikiwa amekusudia, ikiwa tumemkosea na akapanga adhabu juu yetu, akapanga kubomoa, kung'oa, kuharibu sehemu yote ya maisha yetu kwa sababu tumemkosea. Lakini yeye kwa sababu ni wa rehema anasema ikiwa mtanirudia, ndiyo najua mmenikosea, lakini ikiwa mtanirudia kwa kutubu na kugeuka, atagaili yale mabaya. Lakini hapo hapo Mungu anasema hivi, ikiwa alikusudia kukujenga na kukupanda, aliyakusudia mema juu yako, lakini katika hilo kusudi wewe mwanadamu ukageuka, ukafanya uovu, ukatenda uovu mbele za macho yake, usitii sauti yake, basi atagaili asitende mema. Ndivyo anavyosema, nitagaili nisitende mema yale niliyoazimia kukutendea. Inatisha, lakini ndivyo ilivyo, na ni vizuri tukajua, kwa sababu mara nyingine mtu unapita sehemu, ukipita sehemu pia jifunze utafakari. Ukipita eneo ambalo unaona maangamizo, jifunze kutafakari, ni wapi nilimwacha Bwana, ni wapi nilimkosea Mungu, ili upate kuwa na moyo wa rehema, Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5, anasema heri wenye rehema watapata rehema. Kwa hiyo tuwe na mioyo ya toba na kugeuka, sio tu kutubu kwa mdomo na kugeuka. Na ukiendelea pale mstari wa 11, neno la Mungu linasema, haya basi ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi. Nakwambia wewe leo unaisikia sauti hii, Bwana asema hivi, tazama ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anataka uitengeneze njia yako na matendo yako, umrudie yeye. Kutubu ni kurudi kwake, kuomba msamaha na kuweka nia ya kurudi kwake. Wakati umerudi sasa, ndipo unaliangalia neno la Mungu. Kwa neno la Mungu unatengeneza njia zako na matendo yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukumbuke hakuna msamaha bila damu ya Yesu kuingia kazini. Amen. Penye msalaba ndipo kuna msamaha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hata ukisoma, ndio maana mstari Isaya 59 mstari ule wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa hiyo mkono wa Mungu sio kwamba umepunguka. Mkono wa Mungu ni mkuu vile vile, na sikio lake li tayari kutusikia sisi wanadamu. Kuna wengi wanafikiri kwamba Mungu amewaacha. Mungu amwachi mwanadamu, bali mwanadamu ndiye ambaye anamwacha Mungu, kwa sababu Mungu amejaribu kila njia mpaka kaitoa nafsi yake ili kutuokoa sisi wanadamu. Lakini siku zote mwanadamu ndiye anayekwenda mbali na Mungu. Mungu siku zote anatuambia njoo mwanangu, njoo. Ametupa mpaka damu ya upatanisho. Kwa damu ya Yesu tunaingia patakatifu pa patakatifu. Tumetoka kujifunza hili neno, tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu imetupatanisha, lakini mwanadamu ndiye ambaye anamkimbia Mungu. Sasa anasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi, uovu ni vitu ambavyo vinatufarakanisha sisi na uso wa Mungu. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba Mungu hatendi au Mungu afanyi. Kabla hatujaanza kufikiria hayo, tufikirie kwanza sisi njia zetu, kwa sababu neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu ndipo mumpinge shetani naye atawakimbia. Sasa tukienda vice versa, tunaanza kuingia kwenye vita wakati tuko mbali na Mungu, inakuwa ni shida. Ni kama unajijengea, yani unaenda vitani, umeacha silaha. Lazima tumkaribie Mungu kwanza, ndipo tumpinge shetani. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, asema Bwana. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa sababu gani Mungu anasema tumkaribie yeye? Nakumbuka hatuwezi kumkaribia Mungu kama tumejaa dhambi na uovu. Ni lazima tuwe watu wa rehema na toba, na damu ya Yesu itutakase, kuomba kutakasa kwa damu ya Yesu, kuamini kazi ya msalaba ilikuwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Sasa kwa nini Mungu anataka tumkaribie kwanza yeye? Kwa sababu huwezi kumshindi shetani kwa nguvu zako. Tunamshinda shetani, neno la Mungu linasema, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu na kwa neno la ushuhuda wetu. Tunamshinda shetani kwa sababu tayari Yesu alikwisha kutushindia pale msalabani. Sasa tukidharau neema ya wokovu, tukidharau nguvu ya msalaba, ndipo shida inapokuja.
Na huwezi kuwa na ujasiri wa kumpinga shetani kama uko mbali na Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wetu. Ushuhuda gani? Ushuhuda tunaopata kwenye neno la Mungu, jinsi neno la Mungu linavyotufanyia sisi wanadamu, na ukasimama kwenye lile neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana hii basi, wewe uliye ambaye unatamani sana kukaa kwenye uwepo wa Mungu, unahitaji mambo haya. Unahitaji damu ya Yesu iingie kazini na kuyasafisha maisha yako, kukubali kazi ya msalaba. Na kumbuka, kwenye damu ya Yesu ndipo kuna uhai wa Mungu, yani kuna roho wa Mungu unamhitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatuwezi kumpata Roho Mtakatifu bila damu ya Yesu kuingia kazini, kwa sababu kwenye damu ya mtu, hata ya mwanadamu, ndipo kuna uhai. Damu ikimwagika, uhai umemwagika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunahitaji damu ya Yesu iingie kazini kusafisha maisha yetu. Hakuna msamaha nje ya damu ya Yesu. Hakuna upatanisho nje ya damu ya Yesu. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Amen. Alafu tunalihitaji neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu ili upate kuishi kwa ushindi. Huwezi ukakwepa kusoma neno la Mungu, kulisikia neno la Mungu. Unahitaji neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu ndilo litakalo kufanya usimame kwenye mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu ndilo litakalo kupa ushuhuda. Unajua haki zako, unamwambia shetani hapana. Imeandikwa, Mungu amesema katika Zaburi 103, ananisamehe dhambi zangu zote, ananiponya magonjwa yangu yote. Haya, wewe mguu kuuma unatokea wapi sasa hivi? Mimi nimeshasamehewa dhambi, nimetubu, Mungu amenisamehe. Kwa hiyo wewe pepo uliyekaa kwenye mguu wangu na kufanya mguu wangu uume, lazima uachie sasa kwa jina la Yesu. Kwa nini unasema kwa ujasiri? Kwa sababu umeijua haki yako Mungu aliyokupa kupitia neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unasimama, tunamshinda shetani wapendwa, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo wa Mungu, na kwa neno la ushuhuda wetu. Ushuhuda wako binafsi unaopata ni nini Mungu amekufanyia kupitia msalaba, kupitia neno la Mungu, unaujua huo ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, umeshatubu afu kuna roho ya kujihukumu inaingia ndani yako. Lazima uwe na maarifa ya neno la Mungu kwamba Mungu akisamehe anasahau, hakumbuki. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta. Neno la Mungu linaniambia linafuta dhambi zetu, maovu yetu yote, na kutufanya sisi weupe kuliko theluji. Theluji ni ile barafu ilivyo nyeupe. Sasa sisi tunakuwa weupe vile zaidi. Sasa ukishalijua hili na unajua kabisa mimi nimetubu kwa Mungu na damu ya Yesu imeingia kazini, imenisamehe, hata wanadamu wakunyoshee kidole usiku mpaka mchana, wewe unajijua kwamba nafasi yako kwa Mungu, Mungu ameshakurudisha kwenye mikono yake. Waache waendelee kuongea, wewe songa mbele. Shetani akikuletea kujihukumu, wewe songa mbele. Una imani kabisa umetubu, Mungu amekusamehe. Simama kwenye neno la Mungu, songa mbele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo neno la Mungu ndilo linalotupa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tukumbuke msalaba, Yesu hakuleta dini, hakuleta lugha, hakuleta kabila, hakuleta kigrupu. Yesu ametuletea uzima wa milele. Na yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye ndiye uzima, hakuna njia nyingine. Amen. Basi Mungu apate kutusaidia sana. Mungu apate kutusaidia sana katika hili. Kwa wewe ambaye uko tayari kusema mimi nimelisikia neno la Mungu na limeniingia na nimelipokea na ninaamini kabisa kupitia njia ya msalaba mimi ninarudi kwa Yesu nikimwomba Bwana Yesu apate kunisamehe. Haijalishi umchafu kiasi gani, neema ya Mungu bado ipo. Neema ya Mungu bado ipo, na wewe ambaye uko tayari kutubu na kurudi kwa Bwana, Kumpokea Yesu na kumwamini kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Basi utaomba na mimi sala hii, utafuatisha sala hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako Baba. Ninasema asante kwa maana nimelisikia neno lako. Neno lako li hai Mungu. Limenifikia mimi mtoto wako, na mimi nimelipokea kwa moyo wangu wote. Ninarudi kwako kwa upya. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, maovu yangu yote niliyofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Nisamehe mimi Baba, na usamehe uovu wa wazazi wangu vizazi 400 vilivyopita. Ninakuomba Baba, damu yako ya agano jipya Bwana Yesu inisafishe sasa, initakase sasa, itakase misingi ya maisha yangu kwa utukufu wa jina lako. Ninakufungulia Bwana Yesu kila mlango wa maisha yangu. Ingia na ufalme wako Bwana Yesu. Ingia kwa Roho wako Mtakatifu. Uyatawale maisha yangu. Uyaongoze maisha yangu. Wewe uliye uzima wangu Yesu. Wewe uliye njia ya uzima wangu. Wewe uliye Mwokozi wangu Bwana Yesu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakuamini na kukukiri. Wewe ndiwe mfalme wangu na Bwana wangu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kunishindia. Neema yako yatosha. Neema yako yatosha Bwana. Narudi kwako mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu. Ninakuomba Bwana unibatize kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze sasa. Nijaze Roho Mtakatifu. Nijaze Bwana Yesu, nifurike Roho wako Mtakatifu. Nisaidie kutembea katika neema yako, katika jina la Yesu. Asante kwa kuniokoa Bwana. Nisaidie kulijua neno lako na kusimama ndani yake, katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi nitakwenda kukuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, nasema asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. E Mungu, asante kwa ajili ya mbegu hii kwa utukufu wako. Ninaimwagia damu ya Yesu, ninainyunyizia damu ya Yesu. Asante kwa malaika zako wa mavuno waliosimama pande zote kwa ajili ya utukufu wako Baba. Baba, katika jina la Yesu ninaweka mkono wangu juu ya watoto wako wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu wabatize sasa. Yesu Kristo wabatize kwa Roho wako Bwana. Ninawamwagia damu ya Yesu ya agano jipya, wakafurike Roho wako Mtakatifu, wapokee Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea Roho wa Mungu, pokea nguvu za Mungu, uweza wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba Mungu, wakawe mashahidi wako katika jina la Yesu pande zote za dunia kwa utukufu wa jina lako. Ninawafunika kwa damu ya Yesu na kuwazungushia ukuta wa damu ya Yesu, na chochote cha giza kwenye maisha yao ninakiamrisha kipate kuachia sasa kwa jina la Yesu. Ule ufalme wa giza uondoke sasa, kwa maana hapo sio mahali pako tena. Ninafuta uhalali wote wa adui kwa damu ya Yesu kuyafuatilia maisha ya watoto wako wa Bwana. Nami Mungu wangu, kwa damu ya Yesu nawapiga chapa ya Roho Mtakatifu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Baba, asante, alama hii Bwana Yesu ikakae juu ya maisha yao Bwana Yesu usiku na mchana kwa utukufu wa jina lako. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Nasema asante Bwana, tumemaliza wiki hii kwa jina lako Bwana Yesu. Tunaianza wiki nyingine kwa jina lako Bwana Yesu, na kila tunaolifanya kwa mawazo, maneno, matendo, tunayafanya yote katika jina kuu la Bwana Yesu, tukikutukuza Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, ninaachilia agano la damu ya Yesu kwenye hatua za maisha yao, siku zote za maisha yao. Baba, waongoze watoto wako wa Bwana, wafundishe, waongoze. Roho Mtakatifu wa Mungu dhihirika kama nguvu ya Mungu ya kutusaidia na kutuokoa na kutuongoza na kutushauri usiku na mchana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, nasema asante, na imwagia kazi ya mikono yao, kaibariki. E Mungu, wafungulie ile milango ya riziki Bwana Yesu, kwa jina la Yesu ninaifungulia sasa katika maisha yao. Kwa jina la Yesu nawatenga na mamlaka zote za giza na roho zote za uhitaji, na kataa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ewe Mungu uliyesema hutotuacha wala hutotupungukia, ukamguse kila mmoja Bwana, ukamlishe, ukamvishe na kumnywesha kwa ajili ya utukufu wako, Mfalme wa amani. Baba, natamka ulinzi wa damu ya Yesu juu yao. Wanapokanyaga miguu yao na imwagia damu ya Yesu, wakanyage kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, ninawatamkia ushindi wa damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yao. Mungu unaweza, Mungu unaokoa. Umesema Mungu, kinywa changu kina nguvu ya uzima, nami Bwana Yesu natamka uzima kwenye njia zao kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo katika kusudi la Mungu akatembee. Ninalifungulia, ninalifufua kusudi la Mungu likasimame kwenye maisha yako kijana, kwenye maisha yako binti, kwenye maisha yako mama na baba. Ninafungulia kusudi la Mungu, ninalifufua kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, nasema asante, na watenga na aibu za kila aina kwa damu ya Yesu, na wavua wa mavazi ya uchi na kuyateketeza kwa moto la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, na wavika vazi la damu ya Yesu la wokovu, vazi la heshima kwa jina la Yesu. Watembee katika njia zako Bwana, hatua na hatua kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, nasema asante, neema yako yatosha. E Mungu, nakushukuru, ukazidi kutufunulia neno lako na siri za ufalme wako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, nasema asante. Asante kwa maana wewe ndiye mwalimu wa walimu. Asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, utukufu na ukuu na enzi na mamlaka vyote ni vyako Bwana Yesu. Asante Baba yetu wa mbinguni, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana, na Mungu azidi kukutia nguvu, na Mungu azidi kukusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kwa kupitia namba hizi. Namba ya kwanza ni jumlisha 255 752 622 090. Na namba ya pili ni jumlisha 255 784 625 048. Mungu akubariki na damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen. Tembea kwenye neno la Mungu. Amen. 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 Amen.